Ni matumaini yangu kuwa mtaweza kutusaidia kazi na kuwatumikia wananchi wa Tanzania na taifa kwa ujumla, kila mmoja katika eneo lake kama mlivyowapa hapa. Aidha, uapisho wenu umekuja si muda mrefu baada ya Tume ya Haki Jinai niliyoiunda kuwasilisha ripoti yake, hasa waheshimiwa majaji na Mheshimiwa Naibu Mwanasheria Mkuu. Kuna kazi mbele yenu ya kwenda kutekeleza yale ambayo tume imetoa kama mapendekezo. Lakini katika hilo, pendekezo moja ilikuwa ni kuimarisha uwezo wa mahakama na kuimarisha uwezo wa mahakama kiteknolojia, majengo, infrastructure, lakini manpower. Sasa manpower ndiyo hii tunaendelea kuiboresha, lakini TEHAMA tumejitahidi na majengo kama alivyosema Jaji Mkuu, tunaendelea kujenga, tunategemea majengo 7 9 ambayo yatamalizika pengine mwaka huu, pengine mwakani, lakini tunakwenda kuimarisha na vizuri. Tunafanya majengo ambayo yako inclusive, huduma zinapatikana ndani ya jengo moja, na ambayo ni mtindo mzuri sana na inatupunguzia gharama ya kujenga majengo mengi, mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa, mahakama kuu, mahakama ya rufaa, zote huduma zinapatikana ndani ya jengo moja. Kwa tutaendelea kutafuta fedha zaidi kuimarisha miundombinu, lakini TEHAMA na watendakazi tunajitahidi. Ndugu zangu, jinsi dunia inavyobadilika kiuchumi, tuseme na kisiasa, geopolitics, nasi nchi yetu inabidi kubadilika. Mabadiliko mengi ambayo tunayafanya na bado tunatakiwa kuyafanya. Na mabadiliko haya hayako kwenye pila moja ya serikali, executive au serikali peke yake. Lakini mahakama nayo inatakiwa kwenda na pesi hiyo hiyo, lakini na bunge nalo linatakiwa kwenda na pesi hiyo hiyo ya mabadiliko yanayotokea. Sasa kwanza nitumie nafasi hii kukumbusha mambo yafuatayo. Lakini kwanza nishukuru Tume ya Mahakama kwamba imefanya kazi ya jaji 70 ambao katika hao wakaniambia ogelea, toa. Nikaangalia uwezo wangu kwanza. Amesema Jaji Mkuu kwamba appointment yenu inakwenda na kitita kizito cha maslahi yenu. Sasa huwezi kuchukua, pamoja na kwamba tunataka tuende na rekodi ya dunia kwamba jaji mmoja ahudumie watu kadhaa, lakini ukiangalia uwezo wa ndani kuwahudumia hao majaji na wenyewe unakuwa haupo. Kwa tunajitahidi kuchukua jinsi tunavyoweza. Kwa katika 70 wanaokwenda Mahakama Kuu tukatoa kwanza majaji 20. Lakini katika uapisho wa majaji wa Mahakama ya Rufani tuliofanya nadhani mwezi Mei, mwezi gani? Sio mbali sana, nilikuahidi kwamba nitakuongezea jopo moja la majaji, na leo pana 4 hapa ambao wanakwenda Mahakama ya Rufani. Kwa sasa utakuwa na majopo 10 ya Mahakama ya Rufani ambayo yatasaidia sana kupunguza workload, ule mzigo mkubwa ambao uko kwenye Mahakama ya Rufani utakwenda kusaidia. Na ni imani yangu kwamba walioteuliwa hawa na kutokana na ripoti ya Tume ya Mahakama watakwenda na utumishi uliotukuka kule juu kwenye Mahakama ya Rufani. Kwa nilikuwa nasema kwamba jinsi tunavyobadilika, jinsi tunavyokuwa kiuchumi, tunavyokuwa kisiasa, mahakama na yenyewe inatakiwa kukua katika maeneo yote niliyoyataja. Sasa baada ya shukrani zangu kwa tume kwa kuniletea uwanda mpana, nimetoa 70 na nina stoki ya 50. Kwa wakati wowote uchumi ukiruhusu, katika 50 wale na kupandishia nitakaoweza kupandisha ili kuongeza uwezo wa mahakama zetu kufanya kazi vizuri. Sasa wakati sisi tukipandisha, niombe sana wanaopandishwa ndugu zetu wa mahakama Nanyi mkachape kazi, mkatumikie wananchi kwa uadilifu, kwa uweledi na uaminifu mkubwa. Nimekuwa nikijitahidi kila mara kupandisha wanawake, nikiamini wanawake waadilifu zaidi. Sasa katika kundi hili la 20 nadhani na wanawake 7 this time. Sikufanya vizuri sana. Nilitaka wawe 10 kwa 10, lakini mara nyingine tutanyanyua wengine wengi zaidi. 7 si haba.